Kwenye kikao hiki nahitaji tuzungumze kuhusu swala la mama mkoani. Mzazi wetu kiufupi hatumtunzi kama inavyohitajika. Yaani kila siku mama ananipigia mimi simu, nikimuuliza vipi kuhusu ndugu zangu, anasema hawasiliani hata na nyinyi. Yaani hata kumpigia kumjulieni hali mnashindwa. Sasa kiufupi nimewaita hapa tujue kila shida ya mtu ni nini. Ambaye atakuwa na shida hazungumze, tujue inakuwa vipi. Hivi mnashindwa kumtunza mama yenu kweli? Wewe hapo unasemaje?
Lakini kiongozi, ukisema hivyo nakosea, kwa sababu mimi mwezi uliopita nilimtumia mama 20,000. Unasemaje hatutumi kiongozi?
20,000? 20,000 inatosha? Yaani wewe kwenye familia yako ndani ya miezi 3 unaweza ukatumia 20,000? Huoni kama ni kumnyanyasa mama yetu?
Baza, ngoja nizungumze kitu.
Ehe.
Unamwona huyu? Huyu na mwenzie hapa kule kijijini wameacha mitoto yao. Umeona? Na mitoto ni miwili miwili, hawana huduma yoyote, wamezaa huko, wamezalishwa, wanaacha kuacha mitoto yao kwa wazazi wao, wanapeleka kwa mama.
Na hicho ndo kinamtesa mama.
Ehe, sasa umeona huyu anaandaa shughuli. Kila siku shughuli, si na wenzio anatunzana makabati ya Kichina, mavijola, si manini, huyu wanachana misamba na watazama tunawasikia. Kuhudumia mitoto yake kule kwio hahudumii. Hivi tabia gani unafikiri?
Wewe umetoa shilingi ngapi?
Wewe inakuhusu nini?
Inanihusu nini si mwanafamilia? Alafu sikizeni nikwambieni nyinyi. Nyinyi ndo wanaume wa kumhudumia yule mama yenu kule kijijini. Sisi wengine bado hatujajipata. Nyinyi hapo mlipo mna magari, mna usafiri wenu. Sisi tuna nini? Ndio kwanza tunapanga. Tena vyumba vyenyewe vya 25,000.
Kaka, subiri kwanza mimi niongee. Wewe unayesema kwamba mimi situmi pesa, wewe umetuma shilingi ngapi kijijini? Eh? Kama sio kila fashion inayoingia yangu unamnunulia mkeo, sio ya kiatu, sio nguo, anapendeza. Wewe umetuma shilingi ngapi?
Wewe wifi. Sipo kwenye mazungumzo yenu.
Usininyoshee kidole. Usininyoshee kidole, nitakuzabua sasa hivi.
Koma, koma, ulikuwepo.
Koma mwenyewe.
Wewe sasa unaenda wapi?
Usinizoee, koma.
Yaani mkomeshe mume wako. Mwambie atume pesa kijijini.
Una mdomo, una mdomo.
Hebu sijawaita hapa tugombane. Tulieni kwanza hapa, tumeita hili tusuluhishe hili tatizo. Sasa mnataka kuongeza tena tatizo jingine la nini?
Kaka, wewe si una nyumba? Si una gari? Si una pesa, si una kazi nzuri? Haya, umetuma nini wewe kijijini? Eh? Kazi ya kumlisha mkeo na watoto wako wako bodi, haya maisha safi umeyaelewa. Si ndio?
Tena kaa kwa kutulia.
Tulia kwanza, tulia.
Unatakaje? Unatakaje?
Wewe, hebu subiri, rudi huku.
Eh?
Sikia kwanza.
Wakati
Wewe unaona
Alafu wewe
tunatafuta hizi mali na mume wangu tulikuwa wapi?
unajua tunavyotafuta.
Kaolewe dada, mwanamke ndoa huko.
Wewe. Haya, rudi huku.
Ya kuolewa
Hapa mpo nyumbani kwangu.
mwanamke na kwake bibi.
Sawa?
Wewe una kwenu? Una kwenu?
Hapa ni
Tulia kwanza.
Kwenu kuna fananaje bado unang'ang'ania kwa
kwangu. Kaka yako
Nisikilize.
kakaangu?
nilimkuta anauza, kaka yako nilimkuta anauza matunda huko.
Kwa nini unang'ang'ania kwa kakaangu? Anauza nini wewe bwana wewe? Wewe ulikuwa unauza nini? Ulikuwa unauza nini?
Nisikilize basi, sikilize.
Bana.
Eh?